Sisi tunataka kila mwezi Arusha kuwe na jambo ambalo linaweza kuwa la kiburudani, lakini mwisho wa siku hela zinaingia mifukoni. Tumeambiwa na tunaendelea kufanya mawasiliano, kuna ndugu zetu wa Israeli karibia 19 wanaweza wakaungana na vijana hawa ambao nao pia ni uendeshaji wakubwa wa pikipiki. Kwa hiyo watatoka Israeli kuja kuungana na sisi hapa Arusha kwenye haya mashindano ya vijana wetu. Na tumekubaliana kuna kategori tatu. Kuna kategori ya pikipiki kubwa zinaanza kwenye CC 450 na kuendelea. Kuna kategori ya pikipiki za kati, alafu kuna pikipiki za watoto. Tumesema mshindi wa jumla atapata milioni 10. Na wa pili katika mshindi wa jumla atapata milioni 7, na watatu atapata milioni 5. Alafu kuna wengine watapata zile. Na tumejipanga kweli kweli. Ndugu zetu wa Azam watakuja kurusha live. Tunategemea kuwa na kamera sio chini ya 30. Na tunajiandaa kwa sababu tunataka tuingie kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Wenzetu wakati wanafanya riadha kama Kilimanjaro Marathon, wengine unakuta kule Dar es Salaam kuna CRDB Marathon, unaenda kuna NBC Marathon Dodoma, unaenda kuna NMB. Sisi Arusha tumeamua kuchukua hizi. Sisi Arusha sisi ni miamba. Sisi tunataka michezo ile ambayo mtu anakaa mpaka roho inaning'inia, yani anasema hey, hii ya kukimbia kimbia tu hii. Si kila mtu anakimbia jamani. Hii ya kukimbia kimbia tutafanya fanya, hii ya kutembea tembea kukimbia kila mtu anafanya. Lakini sisi tunataka kwetu iwe. Ndio maana tukitoka huko tutaingia kwenye mashindano ya magari, tutapiga drifting za hatari sana. Unapigiwa zero ya gari, kijana anacheza na gari anapiga zero alafu huko ameninginia huko nje ya. Yaani mguu mmoja huko ndani, mwili wote huko nje. Ndio michezo yetu sisi watu wa Arusha. Arusha ni mkoa wa watu majasiri sana. Huwezi kuishi Arusha ukawa muoga muoga. Tunataka michezo hii iingie kwenye level ya kimataifa. Na mchezo huu tumeupa jina la mama yetu mpendwa Daktari Samia. Na nilimwambia nataka uone vijana wako, akasema nitaangalia. Lakini akaniambia jitahidi basi mwanangu, uwaambie wasiumizane. Mimi naogopa huko wasio wakafanya nini? Sasa mimi kimoyo moyo nikamwambia mama, hivi wewe maisha haya bila kuumia. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tutakuwa na helikopta kama mbili kwamba kijana yoyote, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameniambia wasiumie, na mimi nimepanga helikopta kijana yoyote akipata madhara. Kwa hiyo watakuwa wanakimbia afu helikopta zinawafuata.